Baba yetu, miili yetu ni ya kwako, maana uliumba wewe. Sasa tumeimba ya kwamba viungo vyetu vyote ukavitwae wewe ili vikafanyike kwa utukufu wako. Nasi tunakiri mbele ya macho yako ya kwamba tunajua hatukutenda kwa usahihi, tunaomba utusamehe. Na tunapoanza upya, kila mmoja kujipanga ili aweze kurejea katika mapito ya zamani, ninakusihi ukatusaidie, na somo la leo likaguse mtu fulani hapo ambaye ameshindwa kurejea ili akarejee kwa utukufu wako. Na kuinua mfalme, maana unakwenda kutenda zaidi ya vile tuombavyo, maana we ni Mungu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Namna ya kurejesha sehemu ya tatu. Naendelea kumtukuza Mungu sana kwa jinsi ambavyo watu wengi wanaitikia wito wa kurejesha afya zao tena. Haleluya. Haleluya. Tumekuwa tukipokea pia taarifa za watu ambao wanasema tumeanza program, tumeanza program. Kwa hiyo niseme hili tu kwamba ni vizuri sana kabla ya kuanza program yoyote ya kupunguza uzito wako, wasiliana na wataalamu wa lishe ili wakutazame, wakupe ushauri sahihi. Maana sio kila njia inafaa kwa wote, kila mmoja ana njia yake kutokana na jinsi alivyo. Na huenda leo nitagusia baadhi ya mambo hayo. Tambua njia sahihi za kurejesha, kwa sababu unaweza ukafikiria kwamba unarejesha kwa spidi kubwa sana. Kuna baadhi ya watu ambao walipogeukia katika mfumo wa kurejesha, badala ya kurejesha wakaharibu. Hamjawahi kuwaona? Sasa mwisho hata wale ambao wanatamani kurejesha wakiwaangalia nasema kama kurejesha ndio kwa staili, bora nibaki hivi hivi nilivyo. Lakini kuna watu wengine ambao hawataki kurejesha kabisa kabisa, yani hata kama uongee naye hana huo mpango. Nilikumbana na mmoja, niliishiwa na nguvu namna ya kumsaidia, nikanyamaza kwa sababu ile tu nimeanza tu akanidaka. Najua nataka uongelee habari ya mwili wangu. Nikamwambia punguza. Anasema wapunguze wale ambao hawana vya kubebea miili yao. Mimi nina gari, kwa hiyo mwili wangu na sehemu ya kubebea. Sasa hebu nikupe zoezi rahisi la kilei. Nikisema la kilei ina maana madaktari wao wanajua zaidi ya hapo. Sisi tunatumia kwa level yetu ya kawaida. Kunja ngumi yako namna hii. Kunja tu ngumi yako. Sasa ukubwa wa ngumi yako ndio ukubwa wa moyo wako. Sasa angalia na huo mwili wako, ili we mwenyewe uone kwamba huo mwili wako unasukuma mzigo kiasi gani. Pima we mwenyewe uone. Sasa twende vizuri. Urejeshaji lazima uwe na umakini mkubwa sana, maana usipoangalia tena utarejesha ukaharibu tena. Kuwa makini sana. Ni sawa na mtu ambaye amepewa gari. Kila mtu hapa alipo ana hobi yake. Yaani kuna vitu unavipenda, mwingine anapenda labda kucheza tennis, ni hobi yake. Kila mmoja ana hobi yake. Au kuna vitu fulani ambavyo unavipenda vipenda tu, yani hivyo vitu unavyovipenda si kwamba ukivikosa utakufa, lakini unavipenda. Mimi kati ya vitu ambavyo navipenda sana ni magari. Kwa hiyo nikiona gari zuri linapita barabarani nikitazama, yani lazima nitalianalyze, ile gari ni zuri, yani napenda, ni moja wapo ya hobi yangu. Kwa usije ukaona leo nina picha nyingi za magari kwa sababu ni hobi yangu. Haleluya. Kila mmoja ana hobi yake. Sasa fikiria gari kama hilo, wewe mwenyewe unaona ni zuri, yani hata huna haja kuambiwa, hata ukiliangalia ni zuri, hata kama upendi magari. Sasa umepewa gari kama hilo, alafu ukapewa masharti yake. Ukaambiwa bwana, hili gari masharti yake lazima uweke aina fulani ya oil, na uweke aina fulani ya maji, uweke aina fulani ya oil ya pili, tunaita oil ya gearbox. Sasa niliwahi kumiliki aina fulani ya gari ambayo sitasahau maishani mwangu, ilikuwa gari ya kwanza kumiliki.
Sikujua kwamba oili ya pili ya gia ina namba zake. Nikaenda kwa mafundi wa kawaida tu, tukafanya service, wakaniwekea na oili ya gia nyingine, nikasonga mbele. Lakini baada ya kutembea kilomita kama 10, ile gari ikawa inaniwashia taa nyekundu. Nikapiga simu kwa mafundi. Fundi akaniambia kuna sehemu moja waya hapo lazima tuutoe, ndio unakusumbua sumbua. Sasa swali, huu waya kwa nini tuutoe na ulikuwa hauna shida? Nikapigia fundi wa pili. Wa pili akaniambia mpaka nije niangalie gari yako, siwezi kukuelekeza kwa simu. Nikajua huyu ndio fundi. Haleluya. Alivyokuja yule sasa akatazama akaniuliza, umefanya service? Nikamwambia ndio. Uliweka oili gani? Mna habari kwamba watu wengi wenye magari hata aina ya oili. Sasa nilipeleka kwa mafundi wakaweka. Akaniambia nionyeshe chupa. Nikamwambia turudi kule tena kwa waliofanya service. Tukarudi. Tukachukua ile chupa, akatazama. Akasema hiyo ile ya kawaida ya engine iko sawa. Oil gani waliweka kwenye gearbox? Kaambia sijui. Bwana leteni. Wakaleta. Kusoma akaniambia mchungaji, sikiliza. Japokuwa shule yako uliosoma ni ya Mathayo 2:3, ila inakubidi ujue kidogo mambo ya magari kwa sababu una hobi ya magari. Njoo nikuonyeshe. Akafungua vizuri bonnet ya gari, akaenda kwenye kizibo cha gearbox, akavuta ule waya wake, akasafisha vizuri, akaniambia soma hapa, gari yako inatakiwa iingie oil ya gearbox namba hii hapa, uliowekewa ni namba hii hapa, na gari yako imeikataa hiyo oil mpaka tuitoe. Kama umenielewa nipungie mkono. Haleluya. Sasa gari zuri kama hilo unakuta mtu anavuruga, anaweka anachokitaka. Anafikiri kwamba gari ni kufika tu barabarani tu na kuendesha tu na kukanyaga. Takwimu ya kisaikolojia imeonyesha kwamba asilimia kubwa ya akina mama ambao wanamiliki magari wanajua kupiga starter na ukanyaga gia na kuondoka. Haya mengine unawachanganya. Ukianza kuwauliza hivi, unaweza ukashangaa mkeo ametembea na gari imevuka service kilomita 1000. Mwambie mama umepitiliza, nakwambia nilikuwa sina habari. Yeye bora akipiga inakubali, anakanyaga mafuta, hamna tabu yoyote. Sasa lazima ujue ni zaidi ya kuendesha. Sasa ukisikia kuna kuweka oili, kwa sababu neno oili kwa Kiswahili ni mafuta, sawa na chekereni, cheki treni. Sasa ulivyosikia tu mafuta, ukaamua ukachukua mafuta ya karanga ukaweka kwenye gari. Usitarajie kwamba hiyo gari itafanya kazi vizuri. Na miili yetu hii lazima tuangalie Mungu aliyeiunda ametuambia tuiwekee nini. Mwanzo 2:27, 29 na 30. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba nani na nani? Mwanamume na mwanamke aliwaumba. Kwa hiyo wote wameumbwa na Mungu. Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Na mimi nawauliza, chakula cha kwanza ambacho Mungu ametupatia ni nini? Haya, tunaanza tena. Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu. Na waulizeni, chakula cha kwanza ni nini? Ni mbegu. Biblia imesema hapo chakula cha kwanza ni mbegu. Lakini wapo nikuulize, mara ya mwisho ulikula lini mbegu? Haya, sikia. Sikiliza. Na kila mti ambao matunda yake yana mbegu. Cha pili tulichopewa ni nini? Mti wenye nini? Matunda. Kwa hiyo cha pili ni matunda. Anasema vitakuwa ndivyo chakula chenu, na chakula cha kila mnyama wa nchi, na cha kila ndege wa angani, na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai. Majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mwisho wa kunukuu. Sasa sikiliza. Kuna dokta mmoja alifariki mwaka jana, ni mtu wa Honduras, lakini ni mweusi.
Namaanisha asili yao ni Afrika. Anaitwa Dr. Sebi. Dr. Sebi aliwahi kuugua. Aliugua ugonjwa wa sickle cell, akaambiwa hawezi kupona na magonjwa mengine ambayo hayafai kusema hadharani. Lakini Dr. Sebi akarudishwa nyumbani ili akafe. Mama yake akamwambia, kwa sababu imeshindikana, tuanze kuangalia vitu vya asili tufanyeje. Sebi anasema mama akaanza kumpa majani, akaishi kwa majani na mbegu, lakini akaingia kwenye mfungo baada ya majani na mbegu, akaingia tena kwenye mfungo, akafunga siku nyingi ambazo sitaki kuzisema, utazisoma mwenyewe maana ni hatari. Shida nikisema kuna wengine watajaribu. Lakini baada ya pale Dr. Sebi akapona magonjwa yote. Haleluya. Mpaka anakufa amesaidia watu wengi sana. Lakini ana maneno haya ambayo napenda kumnukuu. Dr. Sebi anasema, ukimchukua sokwe mtu wa porini ukampeleka kwenye zoo ukamfungia, ataanza kupata magonjwa. Inabidi achomwe sindano na ahudumiwe. Uongo kweli? Lakini ukimwacha porini mwenyewe anaishi bila magonjwa. Ni kwa sababu gani? Sokwe hawajabadilisha mfumo wao wa ulaji, ila binadamu wamebadilisha. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Wao wako kwenye mfumo ule ule, sisi ndio tumebadilisha. Sasa najua kuna wengine wanaweza wakasema sasa tumepoteza wapi? Ni kurudi kwenye Biblia. Biblia iko wazi kabisa, imesema ndio vitu vya kwanza tulivyopewa, hakuna kingine. Hivyo ndio vitu vya kwanza kabisa. Mungu alitupatia matunda, lakini kuna mtu ulaji wa matunda mpaka aandikiwe na daktari kutwa mara tatu. Vipi, mbona huli matunda? Sina hamu. Matunda hatuli kwa hamu, tunakula kwa kitu kilichoko ndani yake. Haleluya. Hiyo ndio vyakula vya kwanza kabisa. Hebu angalia vyakula vya kwanza tulivyopewa kabisa. Yaani kuna mtu katika maisha yake anakaa maeneo ambayo yana madafu, lakini yuko radhi anywe soda, anaacha dafu. Eti dafu ni la maskini. Vitu vya asili vipo bado, Mungu ametupatia. Mboga za asili bado zipo, ijapokuwa, naweka kwenye bracket unifuatilie vizuri, ijapokuwa kwa vile adui wa roho za watu bado yuko hai, alipojua kwamba Mungu ameelekeza huko, hata huko nako anapashambulia kwa madawa. Kama umenielewa nipungie mkono. Kuna saa unashika mboga ya majani hata imepikwa, lakini unasikia harufu ya dawa. Unajiuliza, huyu mtu ambaye amelima naye kwa nini hana huruma hata ya uhai wa watu? Lakini pamoja na yote hayo, Mungu pia anawapatia watu akili. Kiukweli kabisa, kwa watu ambao tunaishi Afrika, niseme Tanzania, kukosa mboga za majani ambazo unalima wewe mwenyewe ni kosa la kuomba msamaha. Mungu akusamehe. Kama nimekukwaza nakupa pole. Nenda kwa watu ambao wanakaa maeneo magumu kama Manila. Manila. Natolea mfano zaidi Manila maana nimeifuatilia vizuri. Kuna bwana mmoja hata China, kuna mtu aliniambia na China pia kuna watu design hii. Ana chumba chake kimoja, ana kavaranda kadogo sana, lakini amechukua chupa za plastiki akazichana vizuri, akaning'iniza, akaweka mbolea, akaweka na udongo, akaotesha mboga zake. Wewe pale kwako, samahani, ninarudia, samahani kama nitakukwaza unisamehe. Nimerudia, yani unisamehe mapema kabla sijasema hili neno. Ni akili gani kupanda maua ambayo huli? Jamani, si nimeomba msamaha lakini jamani. Hebu kaa chini na wewe tu jitafakari, jitathmini wewe mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe kaa tu, angalia yale maua yako pale nyumbani. Unavokaza na kuyamwagilia, unakaza mpaka unanunua mpaka na mbolea unaweka. Na kuuliza sasa hivi tu, jitathmini wewe mwenyewe ujikosoe. Kuna siku ulitoka kusema ngoja nichume haya maua nikapike. Ile sehemu ambayo umepanda maua, ukipanda Chinese tena usidanganyike, inavutia. Kama unatafuta habari ya kuvutia, inavutia. Angalia hiyo mboga kwenye picha hapo, haivutii?
Inavutia, weka pale vizuri, weka mboga aina tofauti, weka sukuma wiki, weka Chinese, weka nini. Yaani panavutia, panavutia. Lakini kuanzia leo kagua ubongo wako, ukague ubongo wako, uko vizuri kweli? Si niliwashawaambia kwamba matendo ya nje ni ishara ya jamani, si ni kweli jamani? Sasa hebu kaa chini tu wewe mwenyewe uanze kujitathmini. Hivi imekuwaje napanda maua hapa, niko bize. Unakuta mtu yuko bize na maua, ananunua mbolea. Mmoja tu nilimchokoza Dar es Salaam, nilikuta yani ananunua mbolea kabisa pale pale ni Mbezi Beach, yuko bize na mfahamu. Nikamwambia mbolea, nisema pastor, maua yangu. Nikamwambia nitakutembelea nyumbani niyaone. Nikafika, maua yamenawiri, yako vizuri. Nikamuuliza swali, nikamwambia kuna siku umewahi kuchuma maua uka? Hapana. Nikamwambia mboga unatoa wapi? Nanunua kule sokoni. Nikamwambia ni akili gani hii? Akasema ni upumbavu. Nikamwambia sasa utafanyaje? Alisema nayatoa kuanzia leo. Panda mboga. Tunakwenda, unifuatilie vizuri kwa sababu tunakwenda mahali nakupa tahadhari. Tunakwenda nakupa tahadhari. Siwezi kukuacha tu nikaenda moja kwa moja baadaye kwa sababu utafuata bila kuangalia tahadhari zilizopo. Ni kweli kuna vitu vizuri supermarket. Vipo. Kuna matunda, kuna nini, lakini kuwa makini pia na supermarket. Kuna kitu sasa hivi tunakiita GMO. Ni wamechukua genetics fulani za mmea fulani na mmea mwingine, wanachanganya, wanazalisha mmea mmoja. Rais Putin wa Russia amepiga marufuku GMO kwake. Mnamjua yule mzee ni mbabe. Ametoa tamko hakuna kuingiza GMO kwenye nchi yake. Sasa utaniuliza mchungaji, nitajuaje kwamba matunda haya ni GMO niyaepuke? Hivi wewe kwa akili yako, Mungu amesema kwamba ni matunda yenye mbegu. Wewe leo unakuja kuuziwa zabibu ambayo haina mbegu. Ni akili gani? Mmewahi kuziona zabibu ambazo zina mbegu? Hii ziko barabarani zinauzwa. Watu wa Dar es Salaam wanazijua sana, zinauzwa barabarani nyingi sana. Jiulize, Mungu amesema tunda litakuwa na mbegu ndani yake. Leo mtu anakuuzia ambayo haina mbegu ndani yake. Kuna mpaka machungwa ambayo hayana mbegu. Na ni tamu jamani, sijui kwa nini vitu vibaya vinakuwa vitamu namna hii. Yaani ukilichana lile chungwa ukakamua hivi safi kabisa. Kule kwetu Dodoma ni muswano kabisa kabisa. Sasa unajiuliza imetoka tokaje? Na mtu anakuambia nataka hiyo hiyo. Ina madhara makubwa. Hata watumiaji wa soya, kuna soya GMO zipo. Kwa hiyo unatumia, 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 na unavyotumia, unavyoendelea kuitumia inaongeza homoni moja ambayo inaitwa estrogen. Inaongezeka, na ikiongezeka kwa mwanaume yeyote, ukitaka ujue imeanza kuongezeka, anaanza kuota matiti. Sasa inadhuru mpaka mtoto aliyeko tumboni kama unatumia soya ambayo ni GMO. Sasa hii homoni homoni gani? Ni homoni ya kike. Kwa kifupi tu nikwambie ni homoni ya kike. Japo wote tunakuwa nazo mbili, estrogen na testosterone, tunakuwa nazo zote. Lakini ikizidi nyingine tunakubadilisha jina. Sasa hata vya asili kuwa na tahadhari navyo, shetani anacheza navyo pia. Mboga zipo nzuri za kutosha, jitahidi uwe navyo katika nyumba yako. Na juzi nimesema watoto wetu tuwafundishe waanze kuvipenda. Maana jinsi anavyokuwa ukimwelekeza anajua, ha, kumbe hiki ni kizuri, kumbe hiki ni kizuri. Lugha ambazo mnaziongea nyumbani watoto wanazisikia, zinawaathiri. Wewe unaanza kusema, ah, mimi sitaki parachichi bwana, baya. Mtoto anakariri parachichi, kumbe baya. Kwa hiyo kuna siku umemwambia kula parachichi, anakuambia wewe si unasema ni baya. Anza kusifia vile vitu vizuri, asikie unasifia vitu vizuri, hiki ni kizuri, hiki ni kizuri. Inaanza kumjenga mtoto katika akili yake. Hebu angalia dada yetu aliyeko hapo, mnamuona vizuri kwenye hiyo picha. Yuko katika wakati mgumu wa uchaguzi. Kule pembeni kuna chakula ni cha asili lakini kimeharibiwa. Kinaitwaje hicho kingine ambacho kina manjano manjano hapa? Chips. Kwa hiyo huku anawaza niende, kinaweza kuwa kizuri lakini pia kimeathiriwa. Sasa sikiliza, Lazima ule virutubisho sahihi kwa njia sahihi. Unaweza ukala virutubisho sahihi ila kwa njia mbaya na bado isikusaidie. Sasa kuna virutubisho vingi, nitakutajia tu vichache kwa leo. Kuna wanga, kuna protini, kuna mafuta, kuna vitamini, vyote hivyo vipo. Kuna nilikosa vizuri hii water soluble niwekeje katika lugha yetu, lakini kwa kifupi ni aina fulani ya madini ambayo tunayatumia ila yenyewe yanayeyuka haraka. Ina maana kwamba unaweza ukatumia usiku alafu kesho ukienda haja ndogo imetoka yako ya design hiyo. Lakini kuna madini tu ya kawaida, alafu kuna viondoa sumu ambavyo kitaalamu wanavita ni antioxidant. Venyewe ni vitamini kama vile E, D, C. Hizi ndio bora za kiwango cha juu. Viko vingine vingi, lakini hizi E, D, C ni bora kabisa. Sasa hizi utasema viondoa sumu maana yake ni nini? Ina maana kwamba jinsi ambavyo tunaendelea kuishi kila siku, tunakula, tunavuta hewa, kuna baadhi ya vitu ambavyo tunavitumia vinatuletea sumu mwilini. Nitoe mfano gani? Mtu ambaye anakula chipsi kila siku, mtu ambaye anakula kuku wa kukaanga kila siku, mtu huyo anakula samaki wa kukaanga, vyakula vya kukaanga kaanga kwa ujumla unaovijua vyote vya kukaanga, mihogo ya kukaanga, chips za kukaanga, hiyo mikaango mikaango huyu. Na huyu mtu ambaye anakula vyakula design hiyo ila vya kuchemsha, ni sawa na mtu ambaye mmoja ana sufuria yake anapikia gesi na mwingine anapikia kuni. Wote wanapika. Tuko sawa? Ipi inayochafuka zaidi? Kwa hiyo kuna wengine tukiwapima sufuria zenu zina masizi za miili kwa vyakula mlivyokula. Sasa hivyo ondoa sumu vinakusaidia. Ndio maana usidanganywe na mtu yeyote anayekuambia limau linakausha damu. Ni uongo. Kama umenielewa nipungie mkono. Maana kuna stori za mitaani, limau utakauka damu. Mwambie wangapi walikauka. Kuwa na tahadhari sana. Hayo ni makundi matano. Naenda kwa spidi sana. Niongelee kidogo tu wanga. Inatuletea vitu vingi sana. Kuna madini ndani yake, pia kuna vitamini ndani yake, lakini pia inatuletea nguvu. Lakini watumiaji wa wanga ambayo haijakobolewa, wao wanapata faida kubwa kidogo, kwa sababu niseme kidogo ni sana, kwa sababu wao wanatumia wanga ambayo tayari ina vifyagio. Nimesema vinini? Vifyagio. Sasa sikia, wewe ambaye unapiga sembe imeshakobolewa, hata wali imeshakobolewa, unaweka humo ndani kila siku ndio unayokula. Na kuuliza swali rahisi kabisa, jipime bila hata kwenda hospitali, jipime kule unaenda mara ngapi kwa siku kule? Mmeshanielewa? Huko unaenda mara ngapi? Unakuta mtu anatamba kabisa, mimi kule siendi sana bwana, kwa siku mbili mara moja. Unafikiri ni sifa hiyo? Ikiendelea endelea hiyo utapelekwa hospitali. Jiulize maswali yafuatayo. Umekula asubuhi, kwa wale mnaokula milo mitatu, umekula asubuhi, umekula mchana, umekula na usiku. Kwa haki kabisa ilitakiwa kule uende mara ngapi? Jamani, si ametoa jibu jamani? Ndio jibu lenyewe. Lakini kwa shida, yani kwa kawaida kawaida sana, mara ngapi? Mara mbili kwa kawaida kabisa. Lakini pia tunakuuliza swali lingine ili ujijue umepona au una shida. Unapoenda kule unakaa muda gani kule? Sasa unakuta mtu ameenda kule amekaa anakaa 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 muda mrefu. Muulize, huu muda wote ambao umekaa, hebu niambie kazi uliofanya ni kazi gani? Vitatu vya mbuzi. Sasa kwa nini kesho na kesho kutwa usianze kusikia miguu inawaka moto? Kwa jinsi ulivyo unalalamika miguu inawaka moto. Kuwa makini sana. Lakini kuna watu wengine pia wanapokula wanga nyingi wananenepa. Kwa hiyo jichunguze, ujijue kwamba we ni mtu wa design gani, usije ukaiga hivi hivi. Matunda mengine ya Ni matunda na mboga. Kundi lingine matunda na mboga. Hayo nimeshasema mwanzoni, yana umuhimu wake. Lakini kuna mikunde, mikaranga na mbegu. Msishangae Kiswahili ni kwa sababu tunapata tabu katika kuweka vizuri kitu ambacho kinaitwa nuts. Mimi nimekiita mikaranga. Sijui tusemeje, Pastor Sema endelea kucheua hapo kama utapata lugha nyingine nzuri. Mikunde, jamii ya maharage hiyo ni vizuri. Mengine yanasaidia figo. Usipendelee kula aina moja tu ya maharage, hapana. Changanya changanya na kunde, ule tofauti tofauti. Lakini sehemu ambayo naipigia kelele sana ni mikaranga, hasa kwa wanaume. Wanaume mpo? Karanga zenyewe, korosho, kuna kitu kinaitwa walnut, kuna kitu kinaitwa almond. Ni vitu muhimu, natakiwa ule mara kwa mara. Alafu kwa upande wa mbegu, mbegu za maboga ni vitu muhimu sana. Matikiti hayo mnakula, unashangaa mtu amekula matikiti ametema mbegu zimejaa hapo kwenye meza. Kuwa makini vitu vya kula. Hata hizi mbegu sio wanaume tu, wote mpaka wanawake wote unatakiwa kula vitu kama hivi, ni vizuri sana kwa afya yako. Vitamini B12 mara nyingi sana hupatikana kwa vitu ambavyo vina asili ya wanyama, lakini pia inasemekana kuna baadhi ya mimea ambayo inatoa vitamini hii. Sasa kwa wale ambao wameamua kuwa hawali aina yoyote ya mazao ya wanyama, aina yoyote, kuna ambao hawagusi aina yoyote, iwe ni maziwa, iwe ni mayai, iwe hawagusi kabisa, wanashauriwa kupata vitamini B12 kwa njia nyingine. Mafuta. Kuna mafuta aina kama mbili hivi. Kuna mafuta ambayo hapo tumeyaita, nimeita mafuta na mafuta maji. Sasa kwa nini nimeita mafuta maji? Namaanisha fats na oil. Iko tofauti. Yote haya yana umuhimu wake. Hasa hapa natamani unifuatilie vizuri, kwa sababu kuna wengine wamejaribu kupunguza uzito unagoma kwa sababu ya kushindwa kujua namna ya kuweka vitu vizuri. Mfano, pamoja na sukari na chumvi sitavisemea kwa sababu nishavisema tangu mwanzoni. Ngoja nifuate hii ya kwangu huku ndio naweza nikaisoma vizuri. Sikiliza Umoja wa Mataifa unavyosema, shirika la chakula. Tumia vyakula vya mimea kama vyakula vya msingi maishani. Kula aina tofauti tofauti za wanga usiokobolewa na mboga na matunda ni vya muhimu pia. Sikiliza. Mafuta yatumike kidogo sana, hata kama ni yale mafuta kimiminika yale ambayo mtu akishajua kwamba alizeti ni nzuri anapiga nusu chupa kabisa kwenye mboga. Hamjawahi kuona unaletewa mboga imelowana mafuta na mtu anafikiri kwamba hiyo ndio vizuri? Ni hatari kwa afya yako. Sikiliza, hii ni takwimu ya Umoja wa Mataifa, kitengo kile cha afya. Anasema hivi, kuna vitu viwili muhimu, kuna omega 3 na omega 6. Kiukweli nimekosa tu navihitaji. Wewe chukulia tu hivyo omega 3 na omega 6. Nitavifafanua vizuri. Omega 6 inapatikana kwenye mafuta ya alizeti, mafuta ya pamba, hayo yote hayo. Lakini hii omega 3 mara nyingi sana inapatikana katika samaki na mazao mengine ya nyama, lakini na almond na vingine vingine. Sasa inatakiwa katika mwili wako hivi vitu viwili, ili uwe mwanadamu ambaye uko vizuri kabisa, iende kwa ratio ya 1 kwa 1, 1 to 1. Ina maana kama kuna omega 6 1 na omega 3 nayo iwe 1. Lakini kwa sababu ya watu wameanza kutumia mafuta haya ya alizeti kwa kasi sana, kwa wingi sana, ratio ya omega 6 sasa hivi kwa miili ya watu, omega 3 iko 1, omega 6 iko 30. Kwa hiyo tumekula mara 30 ya kiwango kinachotakiwa. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeipata hiyo. Kwa hiyo we piga picha uone tu jinsi ambavyo imezidi kiwango, ni nyingi sana. Kwa nini imezidi kiwango? Kuna sababu za msingi.
Ni kwa sababu watu walivyoambia mafuta ni mazuri wakakimbilia kwa wingi, lakini pia yapo kwa vitu karibia vyote. Wewe nenda ukachukue mkate unaonunua ule mkate, nenda kasome ule mkate kwamba ndani yake kuna vitu gani. Utaona mojawapo amekuambia tumeweka vegetable oil. Shida ni kwamba hatusomi, tunakula tu. Nipe huo hapo huo. Tena ulivyoambiwa brown ndio mzuri, nipe brown. Kuna brown zinapigwa rangi kama una habari. Piga rangi kabisa, ukiangalia unafikiri ndio yenyewe. Kuwa makini sana. Kwa hiyo kiwango kinatakiwa kiwe ni kidogo kwa kadri utakavyoweza. Matumizi ya mafuta hata kama ni mazuri ni hatari kwa afya yako. Vipi kuhusu wanyama? Walawi 12:2 anasema, nenena wana wa Israeli mkiwaambia, wanyama hawa ndio wanyama wenye uhai mtakao wala katika hayawani wote walio juu ya nchi. Fungu la 3, kila mnyama mwenye kwato katika miguu yake, mwenye miguu ya kupasuka kati, mwenye kucheua katika hayawani, hao ndio mtakao wala. Kwa hiyo kama umeamua katika maisha yako ya kwamba wewe unakula wanyama, zingatia vigezo hivi. Awe ana kwato zilizopasuka mara ngapi? Mara mbili, na awe anacheua. Akikosa mojawapo ya hizi sifa ni haramu. Ng'ombe anazo, hana? Fungu la 4, pamoja na hayo wanyama hawa hamtawala katika wale wenye kucheua na katika wale walio na kwato. Ngamia, kwa sababu yuwacheua lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu. Ukimwona kweli anacheua ila kwato hana, huyo ni najisi kwenu. Fungu la 5, na wibari, kwa sababu yeye hucheua lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu. Hebu niwaulizeni swali tu rahisi, wangapi wanajua wibari? Wanyooshe mikono. Sema tunamjua wibari. Nyosha mkono, nyosha, nyosha. Sasa kama ni wachache hivi, ukiletewa si utakula? Sasa nikikuonyesha utashangaa, kumbe huenda unamfahamu. Na nahisi huku Mwanza huenda aliwahi kuwepo wibari, kwa sababu anapenda sana kwenye milima na kwenye mawe mawe. Ndio huyo hapa. Mnamhitaji kwa Kisukuma? Yaani kwa Kisukuma, natafuta kwa Kisukuma. Au hayupo Usukumani huyu kabisa? Morogoro yupo, Morogoro yupo. Anaitwa Kehengo. Haya. Sasa huyu ukimtazama ndiye wibari, huyo ndiye wibari. Ni haramu, haruhusiwi. Fungu la 6, na sungura, kwa sababu hucheua lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu. Na kuna watu wanakuambia bwana, nyama ya sungura tamu. Na mimi ndo najiuliza, mbona vitu vibaya vibaya ni vitamu kwa nini? Hata kasoda ukaweka hapa mdomoni, jamani, tuongee tu kweli, si ni katamu? Lakini shughuli inayotendeka humo ndani na hivyo vichipsi chips hivi. Sasa na sungura naye anasema naye ni haramu. Fungu la 7, na nguruwe, kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui, yeye ni najisi kwenu. Mkuu wa meza ana majina mengi na anabadilishiwa kiti moto, wengine wakamuita mbuzi. Majina yako mengi sana, amepewa mengi sana. Lakini kuna mmoja akaniuliza, wewe mchungaji unasema kwamba watu wasile nguruwe? Nikamwambia mimi sijasema, nimesoma Biblia ndio inasema hivyo. Sasa kwa nini Mungu aliumba sasa nguruwe? Mungu aliumba nguruwe kwa sababu maalum, anatusaidia kusafisha. Nguruwe anakula kila kitu, yaani ukaacha hata mtoto wako anaweza akachukua, au ikatokea kwa bahati mbaya umeacha pampers yako hapo au nepi, nguruwe anakusaidia kuondoa katika mazingira ambayo hayaruhusi vitu kama hivyo kuwepo. Kwa hiyo ana kazi yake, yeye ni bwana usafi, yuko bize kusafisha. Ndiyo maana eneo ambalo kwako unaona ni chafu, kwake ndiyo starehe, ndiyo kuna AC, ndiyo kuna sofa kama hapa. Umeona anavyoshangilia maisha, amefurahi kabisa, yani anafurahi kabisa, hana tabu. Ndio kazi zake hizo. Sasa unapomla unaharibu kabisa. Lakini kuna daktari mmoja ambaye amefanya uchunguzi mzuri kabisa kuhusu nguruwe. Anaitwa Dr. McNaught. Aligundua moja kati ya sampuli za nyama ya nguruwe Ilikuwa na minyoo aina ya trachina. Tena anasema kwamba walikuwa hao minyoo wako hai kabisa katika nyama ya nguruwe. Lakini twende zaidi ya hapo. Leo hii kuna watu wengine pia ambao wameendelea kuchunguza hayo mambo wakagundua. ITV iliwahi kutoa tangazo hilo hapo kwenye tovuti yake. Sasa ITV hawana uhusiano wote na dini yoyote. Wao wametoa masuala ya kisayansi, wanasema nyama ya nguruwe yenye minyoo ya tegu yasababisha ugonjwa wa kifafa na upofu wilayani Mbinga. Na huenda hapa kuna watu wa Mbinga wananisikiliza na kutazama sasa hizi. Sasa Mungu anaposema kwamba hiki hakifai, ni sawa na wewe umepewa gari unaanza kuweka mafuta ya alizeti. Au unasema petroli imepanda bei, naweka hata mafuta ya taa. Ukipiga starter gari inakataa. Sasa ndiyo matokeo yake hayo, kwamba chochote ambacho Mungu alisema hiki ni haramu, ila wewe ukalazimisha kukitumia, unapata madhara. Lakini kuna wengine pia hata kabla ya hii kutoka, ilishasemwa muda mrefu sana ya kwamba maeneo mengi ambayo chakula chao kikubwa ni nyama ya nguruwe wanakuwa na tatizo la ugonjwa wa kifafa. Imethibitika kabisa. Sasa huwezi kubishana na Mungu anachokisema. Sasa sikiliza vizuri. Mungu hajakunyima chakula. Hajakunyima chakula. Chakula kipo. Sasa kuna watu ambao wanakosea sana. Wanasingizia sana. Unajua hata kwenye Biblia Mungu mwenyewe aliruhusu kwenye Agano Jipya akasema ya kwamba watu wale kitu chochote tu kile ambacho watakula. Na mimi nimekuambia hivi, ukiniletea andiko lolote ambalo linathibitisha ya kwamba imeruhusiwa watu kwenye Agano Jipya kutumia chakula chochote, niletee. Tena mmoja anasema hata Biblia inasema kama ukikiingia na hakitoki. Kwa hiyo ina maana kigezo chake cha kupima chakula kwamba ni halali au ni haramu ni kutapika. Sasa kuna wengine wana karama zao, huwa hawatapikagi vitu ovyo ovyo. Kati ya mafungu ambayo yanatumiwa ni haya. Dakika ambazo zimesalia ni kusomee tu hili fungu la haraka haraka ambao watu wengi sana wanapenda kutumia. Ni kwenye Marko, hutalikuta katika PowerPoint za leo. Marko sura ya 7. Tuanzie tule fungu la 7. Au 15, samani, fungu la 14 na 15. Anasema akawaita makutano tena akawaambia, nisikieni nyote na kufahamu, hakuna kitu kilicho nje ya mtu ambacho kikimuingia chaweza kumtia unajisi, bali vile vimtokavyo ndivyo vimtiavyo unajisi yule mtu. Mtu akiwa na masikio ya kusikia na asikie. Sasa sikia pointi ya kwanza muhimu sana. Anasema hakuna kitu ambacho kiko nje ya mtu kikimuingia kinamtia unajisi, bali kile kinachofanya nini? Kinachomtoka. Kwa hiyo mtu akisoma hilo fungu anasema anakula chochote. Lakini kuna sentensi imefuata tena inasema mtu aliye na masikio ya kusikilia na afanye nini? Kwa lugha nyingine hiyo sentensi inasikiwa na watu wenye masikio ya kusikilia. Kuna wengine ambao hawana hayo masikio ya kusikilia. Wao tu wana masikio urembo. Masikio urembo yanasikia chochote. Masikio ya kusikilia yanatafakari. Sasa andiko limeweka vizuri kabisa, anaendelea kusema. Wale ambao wanasingizia fungu hili, naongea habari ya vyakula. Fungu la 18. Akawaambia hivi, hata ninyi hamna akili. Kwa lugha nyingine, tafsiri ya andiko hili, ili ulitafsiri ulielewe mpaka uwe na nini? Na akili. Anasema akawaambia hivi, hata ninyi hamna akili. Hamfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kikimuingia hakiwezi kumtia unajisi, kwa sababu hakimuingii moyoni ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni. Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote. Anasema vyote vimeshatakaswa. Twende vizuri. Anasema kwa maana, fungu la 21, ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, Kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Anaongelea chakula, anaongelea mambo, anaongelea tumbo, anaongelea moyo. Sasa mtu akisoma ile fungu anahitimisha anakula konokono. Yuko busy kabisa, bwana vipi? Anakuambia si nimekaanga. Yuko vizuri kabisa kabisa. Na nikwambie kwenye hii dunia watu wanakula vitu. Kama hujui nenda China. Ukajidai we ni mbishi, umeenda kule China, supu. Utapewa supu. Baada ya kupiga ukimaliza waulize, hivi supu tamu hivi ni ya nini? Ai, huyu ni nyoka wa kijani. Sikiliza. Kuna samaki mmoja anaitwa chaza. Chaza. China alitokea kupendwa sana. Wachina wakawa wanakula chaza kwa bidii, lakini baadaye wakapata ugonjwa wa homa ya ini. Kumbe ni kwa sababu ya kula chaza. Simama nikwambie. Samaki wote ambao hawana magamba na hawana mapezi ni haramu kwa mujibu wa Biblia. Kwa hiyo wote ambao unakula hao samaki na hawana magamba, hawana mapezi, kwa kifupi nikuulize, ni samaki gani ambaye hana magamba ila analiwa na binadamu? Kambale, humi, kamongo na hao wote unaowafahamu ni haramu. Sasa hili likusaidia wakati tunapoenda kuhitimisha. Nisikilize vizuri. Yeyote mwanadamu anayepingana na Mungu automatiki anamuunga mkono shetani. Hakuna njia ya katikati ambayo unasema mimi ni neutral. Hakuna neutral. Ni uchague wewe mwenyewe kuwa upande wa Mungu au kuwa upande wa shetani. Na sifa ya kuwa upande wa Mungu ni ipi? Mwenyewe Mungu anasema, Yesu aliwaambia wanafunzi wake, hamwezi kuniita Bwana Bwana na hamtaki kufanya nayo waamuru. Kwa kama unakubali ya kwamba Yesu ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yako, fuata kile anachokuambia. Haleluya. Mwili wako ni wa thamani kuliko pesa zako. Na ukitaka ujue kwamba mwili wako ni wa thamani kuliko pesa zako, nataka nikupe zoezi rahisi. Hivyo ulivyosimama, hata kule kwenye vituo ulivyosimama, hapo ulipo, fanya mkono wako hivi. Funga mdomo wako. Peleka vidole vyako puani. Ziba pua. Usipumue. Usije ukandondokea tu hapo. Wengine wameshaachia tayari. Umeona jinsi ulivyoachia eh? Swali nikuulize, jinsi ulivyoziba hiyo pua yako, hewa ikakosekana, ni shilingi ngapi ambayo inaweza kuwa mbadala ya hewa? Nitajie. Ni shilingi ngapi? Hakuna. Ni cheo gani kinakuwa mbadala wa hewa? Hakuna. Mwisho unakuja kuhitimisha, thamani ya mwili wako hailinganishwi na kitu chochote. Pesa ulizonazo zinapita. Kama kuna kitu cha kujali, jali hekalu la Roho Mtakatifu. Mwili ambao uko vizuri ni sehemu nzuri ya kutafakari na kupokea mafunuo ya Mungu. Ndiyo maana watu wengi wakiwa wamefunga wanasikia sauti ya Mungu vizuri, kwa sababu mwili uko vizuri. Tunza sana mwili wako, usiingize matakataka. Ni wa thamani kuliko vitu vyote. Nimetamani kulisema hili ukiwa umesimama na kukupa zoezi la kufunga pumzi yako ili ujue huwezi kulinganisha kitu ambacho Mungu amekupatia na fedha aina yoyote. Tazama sana Umepewa kitu cha thamani, kitunze. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunza sana huo mwili, ni wa thamani. Fumba macho yako, tumia muda huu kuongea na Mungu. Mwambie akusamehe yote uliyotenda kwa kuharibu mwili. Lakini tuna ubatizo mbele yetu. Maelfu ya watu wanakwenda kubatizwa, na we ni mmoja wapo. Leo nyosha mkono wako mahali ulipo. Unaposema nami natamani kubatizwa, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako. Asante sana, asante sana. Unasema nami natamani kubatizwa, natamani kubatizwa, natamani kubatizwa, natamani kubatizwa. Nyosha mkono wako. Unasema natamani kubatizwa, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako. Baba, nakushukuru kwa ajili ya jeshi hili ambalo limenyosha mikono yao. Naomba ukawabariki, wapatie ushindi wa dhambi, lakini pia ushindi wa kutunza miili, ili mwisho wa yote utukufu ukurudie wewe. Neema yako yatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.